Maji ukitaka kuchota wewe umelipia. Alafu ngoja nikumbe kitu kimoja. Hii nyumba hii yamkika nyinyi mmechangia mchanga. Wewe umechangia mchanga ndani? Sina mengi kuzungumza. Nipe langu.
Father, sawa, lakini sasa ya nini kupaniki kama hivyo? Hela yako ipo, mimi nitakupa.
Utanipa iko wapi tena? Mimi hela yangu nataka unipe sasa hivi hapa. Umeelewa?
Sawa, hela yako ipo ndani, acha nichukue nikupe.
Ndani tena.
Sasa sipo ndani, nachukua nakupa tu Father, kuna shida gani?
Iko wapi tena?
Sasa Father, hapa kidogo kuna changamoto imetokea. Hapa ndani si unajua bwana nakaa na ndugu yangu yule.
Sasa ndugu yako wewe, sio ndugu yangu mimi, umeelewa? Mimi ninachotaka hapa unipe langu. Nipe mwako niondoke.
Sawa, lakini hela nimeweka ndani hapa, umeona Father? Sasa nahisi wakati anatoka ule kachukua bahati mbaya. Sasa mimi niombe tu. Akirudi mimi nitachukua hela yako nikuletee nyumbani jioni.
Basi sawa, nimekuelewa. Nakupa siku hizi?
Siku mbili mbona nyingi?
Siku ya kwanza, siku ya pili nataka unipe langu. Kama moja niletea nyumbani kule. Nikija hapa mara pili tena nakuja kufunga lango. Mbona watu wenyewe hawapatikani tena? Yaani hao wanajifanya kwa wajanja, sio? Hawajui kwamba nyumba nimejenga mimi, hao wamejificha kwanza. Mimi nyumba nimejenga kwa hela. Oh, ndani humo. Kama mmejificha ndani humo mtanielewa vizuri kama mimi Mr. Gazeti. Hii nyumba hapa nikijenga mimi mjeshangia hata mchanga wala tofali moja. Mmenielewa? Sasa kama mmejificha, mimi naondoka, ila mtakuja kunielewa mimi nani. Najua mpo ndani mmejificha, ila mimi nitarudi. Nyumba hii panikijenga mkijenga amkiwepo, ila mimi naondoka, nitarudi tena. Pumbavu nyinyi. Allah.